Waswahili walisema mjasiri aache asili. Je, hii ni kweli? Na vipi kuhusu wale waliokanywa kuhusu tabia fulani na wakaacha? Okay, ni Gerald Jonas Mkude aka Nungunungu, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa anawatumikia wananchi, yaani Dar es Salaam Young Africa. Nazungumzia wanajangwani hawa. Jonas Mkude, mchezaji aliyelalamikiwa sana kwa utovu wa nidhamu awapo na klabu ya Simba, yaani wanalunyasi hawa, na kuamua kuachana naye na majirani zao, yaani Dar es Salaam Young Africa, kuamua kumsajili kwa kishindo, huku wakiamini atabadilika. Mambo ni tofauti mpaka hivi sasa, kwani zinazoendelea chini chini ni kwamba Gerald Jonas Mkude Nungunungu huyu kasimamishwa na benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa kwa muda usiofahamika, na hii ni kutokana na swala zima la utovu wa nidhamu anaoonyesha, na hili ni kutokana na swala zima la utovu wa nidhamu anaoonyesha Gerald Jonas Mkude. Sababu la benchi la Yanga kufanya hivyo ni kile kinachodaiwa utovu wa nidhamu unaosababishwa na mchezaji huyu hapa nguli, ingawa mpaka sasa uongozi wa Yanga haujaweka bayana ni kipi alichokifanya Gerald Jonas Mkude. Ikumbukwe wachezaji kama Mudathir Yahya Basi na fundi wa mpira Sure Boy, sababu za kuja Yanga ni walitemwa Azam kwa kile kinachodaiwa utovu wa nidhamu, lakini kwa sasa mambo ni tofauti kabisa, wawapo kwenye uzi wa njano na mweusi. Miamba hii hapa ya Kariakoo, yaani Dar es Salaam Young Africa, wameweza kwa kiasi kikubwa kuibadilisha tabia za Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya Basi Mzanzibari huyu, lakini jambo hili limekuwa ni tofauti kabisa kwa mwamba Jonas Gerald Mkude. Pia Litombo Bangala na Shaabani Juma walitemwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kile kinachodaiwa utovu wa nidhamu na kuelekea kunako viunga vya Azam. Mpaka sasa mambo ni shwari kabisa. Nini kipo kwa Mkude? Nini kinamkumba Mkude? Mkude ana shida gani? Mpaka sasa klabu zote zinamnyali Mkude kwa kile kinachofua. Mpaka sasa klabu zote hazimtaki. Wadau wa mpira kwa kiasi kikubwa walitegemea Mkude kwenda Dar es Salaam Young Africa kutambadilisha kwa kiasi kikubwa, lakini mambo hayo yamekuwa ni historia kwa mwamba huyu hapa Gerald Jonas Mkude. Shida nini? Jaribu kutulia na uendeleze karia yako ya mpira. Asante sana kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.